Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho kuhusu zawadi ambazo Mungu ametupa ili tufanikiwe kwenye maisha, zawadi za maisha, na tumepata nafasi ya kuangalia zawadi ya kwanza, zawadi ya uzima, na tukapata nafasi pia ya kuangalia zawadi nyingine, zawadi ya baraka ambayo tumeiangalia juzi na jana kidogo, na jana pia tukaanza kuangalia zawadi ya muda. Sema zawadi ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tunaendelea na kuiangalia zawadi ya muda, zawadi ya muda. Nisema muda ni zawadi aliyotupatia Mungu ili tuweze kufanikiwa. Muda ni sarafu ya kununulia mafanikio. Muda ni sarafu ya kununulia mafanikio. Kila aliyefanikiwa alitumia muda vizuri. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwenye maisha alafu sio mtumiaji mzuri wa muda. Kila aliyefanikiwa alitumia muda vizuri, na wengi walioshindwa na kufeli, ukifuatilia utagundua kuna muunganiko na matumizi yao ya muda. Wanatumia muda wao kwa namna isiyo sahihi. Nikasema pia wote tumepewa muda sawa sawa. Masaa yangu ni 24, masaa yako pia ni 24. Wote tumepewa muda sawa sawa, na huu muda wote tuliopewa hausimami, unaendelea kwenda. Leo sasa hivi ni saa 11, yamepita masaa 11 labda tuseme kuanzia asubuhi. Ya kwangu yameisha 11 na ya kwako yameisha mangapi? Kwa muda wetu hausimami, muda unaendelea. Na ukitaka kujua muda hausimami, jiangalie ulivyokuwa na sasa hivi. Kama una watoto ndio utagundua muda hausimami. Wale watu ambao ulikuwa unaona watoto, unashangaa sasa hivi sio watoto tena, kwa sababu muda hausimami. Bwana asifiwe sana. Wakati tunakuwa, ilikuwa kila askari trafiki unayokutana naye unaona ni mtu mzima, yani unaona libaba limesimama barabarani. Sasa hivi unashangaa, kuna wakati unakutana na askari unaona ni kama katoto, yani ukimwangalia, mbona haka ni katoto kananisimamisha? Sio katoto, ni mimi ndio nimekuwa mkubwa. Kwa hiyo kuna namna muda umeenda, muda umeenda. Bwana asifiwe sana. Wale ambao tuna watoto, kuna ambao tulikuwa tunaona watoto wadogo, sasa hivi anaweza akaongea nawe, baba hivi, mnashauriana, mnajadiliana, mnajiuliza hivi haka ndio tulikuwa tunakaona tunakafunga nani pampers. Leo hii tunashauriana, tunajadiliana, kwa sababu muda umefanya nini? Ukiona hivyo vitu ujue muda umefanya nini? Umeenda. Lakini hata ukijiangalia, wengine umeshaanza kutoka na mvi, uko bize kupaka na nili wanaita piko huko, black, bize na black, lakini haifichiki, muda umeenda. Wengine kama mimi hapa ndio unaona na upala huu, nywele hazifugiki. Kwa sababu gani? Muda hausimami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukaanza kuangalia mambo manne muhimu ya kufahamu kuhusu muda, na tulianza jambo la kwanza tu ambalo nilisema jambo la kwanza ni nini kimo ndani ya fumbo linaloitwa muda. Jambo la pili ambalo tutaliangalia kuhusu muda ni muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Jambo la tatu ambalo tutaliangalia kuhusu muda ni kipimo cha muda au jaribio la muda. Na jambo la nne ambalo tutaliangalia kuhusu muda ni muda wa maisha ya mtu au muda wa maisha ya kitu. Nina kesho tutaangalia hili la tatu na la nne, kipimo cha muda na muda wa maisha ya mtu au muda wa maisha ya kitu. Jana tulianza kuangalia nini kimo ndani Ya muda, na andiko letu la msingi ni Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Mwanzo 8:22 anaanza kwa kusema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Na hapo tuliona vitu vitatu vikubwa. Kitu cha kwanza tukaona ni majira, na kitu cha pili tukaona ni mchana, na kitu cha tatu ni usiku. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanza kuangalia majira ni kitu gani, majira ni kitu gani? Majira ni vipindi virefu virefu au vinaweza vikawa ni vifupi ambavyo Mungu anatupatia kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Majira ni vipindi virefu virefu au vinaweza kuwa vifupi ambavyo Mungu anakupa kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Maadamu tunaishi duniani, Mungu atatupa vipindi hivyo ambavyo vinaitwa ni majira, na hivyo vipindi vimeungana na matukio ambayo tunapaswa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira yameungana na matukio maalum au ni muda maalum wa kufanya kitu. Majira yameungana na tukio ambalo unapaswa kulifanya. Ukilifanya kwa wakati litaleta matokeo, usipolifanya hutapata matokeo. Ni kama mfano wa mkulima, kuna majira ya kufanya nini? Ya kupanda. Ni kipindi fulani ambacho huyu mkulima anatakiwa akigundue, alafu afanye nini? Apande. Asipopanda hatapata mavuno. Ukishindwa kujua majira ya kupanda, kuna siku utalala njaa. Kuna siku utalala njaa. Maana yake ukilala njaa ni ishara ya kutojua. Ni ishara ya kutojua kutumia majira. Maana yake ni ishara ya kutojua matumizi ya muda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ilikuwa ni majira yako ya kufanya jambo fulani, ukiachezea hayo majira yanapita, na yakipita, maana yake majira yakipita ya kufanya jambo hujafanya hilo jambo, maana yake utakosa na majira ya mavuno, kwa sababu kuna majira ya kupanda na kuvuna. Watakaovuna ni waliopanda. Amen. Kwa majira ya mtu ni nyakati ambazo anatakiwa azigundue, azitambue. Kiingereza wametumia neno zuri, anatakiwa azidiscern. Kudiscern ni kugundua, kutambua. Ni majira ya mtu ni nyakati ambazo anatakiwa azitambue. Mtu ambaye atafaidika kwenye majira ni mtu ambaye atafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika katika majira husika. Na nisema ni viashiria vipi vinaonyesha maisha yako yako kwenye kipindi cha majira fulani. Nikataja viashiria vinne nafikiri. Kiashiria cha kwanza ambacho kinakuonyesha, na hivi vitu baada ya leo, baada ya jana tulichojifunza, usivipuuze, usipuuze, usipuuze hivi viashiria ndani yako vinapokuja, kwa sababu vinaonyesha kwamba ni wakati wako ambapo unatakiwa ufanye jambo na Mungu ameshaandaa mazingira kwa ajili ya kukufanikisha kupitia hilo jambo. Amen. Kiashiria cha kwanza ni msukumo mkubwa wa ndani yako ambao wa kutaka kufanya jambo ambao unaambatana na utayari wa kulipa gharama. Msukumo mkubwa wa ndani ambao unaambatana na utayari wa kulipa gharama. Kiashiria cha pili nikasema ni amani moyoni, amani isiyo ya kawaida, amani ya moyoni. Kiashiria cha tatu nikasema ni pale ambapo ndani yako panakupa kujua nini cha kufanya, panakupa kujua nini cha kufanya. Kiashiria kingine nikasema ni shauku ya kulifanya jambo ambayo inaambatana na utoshelevu wa ndani, shauku inayoambatana na utoshelevu wa ndani. Na kiashiria kingine nikasema ni sauti ya Roho Mtakatifu, maelekezo ya Roho Mtakatifu. Amen. Na jana tuliishia hapo. Kuna vitu ambavyo nilisema leo nitaviongelea, alafu tutasogea mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome tena Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Kuna vitu kadhaa hapo nitavigusia, vitatusaidia kuelewa zaidi majira. Mwanzo 8:22 anasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, Wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwenye andiko hili unaona vitu vitatu vikubwa: majira, mchana na usiku. Lakini ndani ya majira unaona matukio mawili ambayo yanatakiwa yafanyike: kupanda na kuvuna. Alafu unaona vipindi vinne ambavyo viko ndani ya majira. Kipindi cha baridi, kipindi cha hari, kipindi cha kaskazi na kipindi cha kusi. Hivi vipindi vinne kimsingi, kwa lugha ya sasa hivi ndio kama kiangazi, masika, kipupwe, sijui na vuli. Nafikiri nimesema sawa sawa. Sasa ukiangalia hivi vipindi vinne viko kwenye majira, na unajua usalama wa mtu yoyote hata kwenye maisha ya kawaida uko kwenye kujua majira sahihi na nini anapaswa akifanye katika hayo majira. Sawa, watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, wale ambao tunafahamu maeneo yenye baridi, labda kule nyanda za juu kule, labda Mbeya au maeneo yenye baridi sana, tunafahamu kuna wakati huwa baridi sio kali, si ndio? Kuna wakati huwa baridi ni kali sana na kuna wakati baridi huwa sio kali. Sasa usalama wa mtu uko kwenye kujua majira na nini afanye katika majira. Ninatoa mfano huu alafu kuna mahali ninaelekea. Kwa mfano, ukienda mahali ambako huwa kuna baridi kali, ukaenda wakati usio wa baridi, sawa? Wakati usio wa baridi hakuna baridi, ukavaa nguo tu nyepesi, hakuna shida. Sasa ukafikiri pale mahali hakunaga baridi, ukaenda msimu mwingine wa baridi, alafu ukavaa nguo nyepesi, nini kitatokea? Unaweza ukapata ugonjwa, unaweza hata ukafanya nini? Ukafa. Nini kinasababisha? Ni kwa sababu kuna majira fulani hukuyajua, kwa kujua ya kupasayo kufanya kwenye hayo majira, na hiyo ikakupelekea shida. Bwana asifiwe sana. Niliwahi kusikia story ya mtu mmoja, ni mwanajeshi na alikuwa ni mtu yuko fit, lakini ametokea mahali ambako hakuna baridi kali, ila ni mtu wa mazoezi. Akawa ameenda nchi moja ambayo kuna baridi kali sana. Sasa wenyeji wa ile nchi, kwa sababu wanamfahamu ni mtu wa mazoezi na nini, wakamwambia kwenye nchi hii hata kama umefanya mazoezi umetoka jasho kiasi gani, huu msimu uliokuja ni msimu mbaya wa baridi, hakikisha hauendi kuoga maji ya baridi. Sasa huyu mwanajeshi akaenda akafanya mazoezi makali, alafu akapuuza majira aliyopo, akaingia akaoga maji ya baridi, walikuta amekufa bafuni. Kwa nini? Nini kilimuua? Hakujua majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua majira na yale yampasayo kuyatenda. Pointi yangu iko wapi? Kila majira anayokupa Mungu huwa yana kitu chake cha kutenda. Kila majira ambayo anakuletea Mungu huwa yana kitu chake cha kutenda. Na usalama wetu uko kwenye kujua nini cha kufanya katika majira fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafanya kitu fulani unafikiri ni kizuri, lakini kikiwa nje ya majira kinaanza kuleta shida, kinaanza kukuletea shida. Ngoja tusome andiko moja ambayo ni mistari kadhaa. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Na hapa natamani tuyaone maneno yaliyotumika hapo. Mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Alafu anasema na wakati kwa kila kusudi. Na wakati kwa kila kusudi. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati. Unaona ameanza majira, alafu amebana kidogo, amesema wakati. Hapa anaposema majira na wakati anaongelea vitu viwili tofauti. Hapa anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kwa unaona kwenye haya majira kuna wakati tofauti tofauti, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Sasa huwa ninauliza watu na watu wengi huwa wanakosa hili swali. Nikiuliza kucheka ni jambo zuri, kucheka ni jambo zuri au baya? Zuri. Kulia ni jambo zuri au baya? Baya. Okay. Wakati wa msiba ukilia umefanya jambo zuri au baya? Okay. Wakati wa msiba ukianza kucheka umefanya jambo zuri au jambo baya? Kucheka ni jambo zuri au jambo baya? Kwa kinachoamua ni nini? Wakati. Sasa ndio maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa. Unajua uzuri wa kitu chochote uko kwenye wakati, na ubaya wa kitu una muunganiko na wakati. Kwa usipojua wakati, unaweza ukawa unafanya kitu ukifikiri ni kizuri, kumbe ni kibaya. Usipojua huu ni msiba, unaweza ukawa unacheka, kumbe ni wakati wa kulia. Kwa kila jambo kuna wakati wake. Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili andiko huwa linanifanya, ili andiko pamoja na mengine linanifanya nifikie hitimisho ya kwamba mimi kama mtu wa Mungu sipaswi kufa bila kujua. Ili hapa anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Majira ni kipindi kirefu. Alafu anasema kwenye hayo majira kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Angalia hivi vitu alivyoviweka pamoja. Ameweka pamoja kuzaliwa na kufa. Unaweza kuzaa bila kujua? Inawezekana. Mama mjamzito inaweza ikafika wakati wake wa kuzaa na haijulikani huu ndio wakati wa kuzaa. Inawezekana? Hapana, wakati wa kuzaa unajulikana, wakati wa kuzaliwa unajulikana. Ndivyo inavyopaswa kuwa na wakati wa kufa. Haipaswi kutokea kama ajali. Muhusika anapaswa kujua. Ili andiko mimi linanifanya nimkamate Mungu. Hii ni ahadi yake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka kujua umuhimu wa wakati na majira, ambao kuna kitu nitakielezea mbele. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Majira ni kitu kipana. Alafu anasema na wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo unagundua kutokea kwenye haya maandiko kuna majira na wakati. Kuna majira na wakati. Ngoja nitoe mfano huu utanielewa. Alafu kwenye wakati anasema wakati wa kuzaliwa. Tuishie tu hapo kwenye wakati wa kuzaliwa. Kuzaliwa ni kitendo cha mtoto kutoka kwenye tumbo la mama, si ndio? Akitoka kwenye tumbo la mama akiwa na miezi miwili, anaitwa amezaliwa. Kwa nini aitwa amezaliwa? Katoka kabla ya wakati. Akitoka miezi mitatu amezaliwa, ameharibika wanaita. Ila akitoka na miezi 9 amefanya nini? Kwa maana yake kwenye majira kuna wakati. Majira ni kitu gani kwa mfano huo? Tangu mwanamke akishabeba mimba, hayo ni majira ya kuzaa. Sawa? Majira ni kipindi kirefu. Kwenye hiki kipindi kirefu kuna nyakati. Ile kwamba mtu amebeba mimba haimaanishi muda wote mtoto atakaotoka atakuwa ni mtoto. Kuna muda akitoka anakuwa sio mtoto, si ndio watu wa Mungu? Inaitwa mimba imeharibika. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha. Na hii inanipeleka kuangalia kitu fulani cha muhimu sana. Unajua kuna watu wanafanya vitu majira yao lakini sio wakati wao. Kuna watu wanafanya vitu kwenye majira yao lakini sio wakati sahihi wa kufanya. Na anajua kabisa ilikuwa ni majira yake, na inawezekana amesikia kabisa kiashirio cha ndani, msukumo wa ndani kufanya jambo, lakini hakuwa makini kujua timing. Ameona dalili za ujauzito, akujua anatakiwa aitunze ile mimba hadi ifike wakati wa kuzaliwa. Yeye akafikiri ukisikia tu ujauzito ni kutoa mtoto, anatoa hawi mtoto. Ninaeleweka ninapoongea hiyo lugha? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hivi kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Anasema, na wana wa watu wenye akili, wenye hekima ya kujua nyakati na kuyajua yawapasayo kuyatenda. Kujua nyakati na kuyajua yawapasayo kuyatenda. Kwa kuna majira, alafu ndani ya majira kuna nyakati za kufanya kitu fulani. Majira sio kiashiria chote cha kutenda. Kwenye majira ndani yake kuna nyakati za kupasayo, za kujua ambazo unapaswa uzijue ili ujue ni nini ambacho unapaswa kukitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira yako yanakuhitaji ujue nyakati na ujue ya kupasayo kutenda. Maana yake ni nini? Kumbe majira hayatutaki kutenda tu, yanatutaka kujua na kuanza kufanya maandalizi wakati tunasubiri nyakati sahihi za kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa nilieleza jana na leo nimeeleza kidogo viashiria vya majira. Pale wakati naeleza nilikuwa naeleza kwa ujumla, lakini sasa hivi nataka tuingie ndani kidogo, na wakati ninatoa mifano kadhaa ninaamini kila mtu atanielewa vizuri. Amen. Kwa majira kimsingi, majira sasa kimsingi ni wakati wa maandalizi, huku ukisubiria muda sahihi wa kutenda. Majira ni wakati wa maandalizi, wakati wa kujiandaa, alafu ukiwa unajiandaa unasubiria muda sahihi wa kuchukua hatua, wa kuchukua hatua. Unapogundua haya ni majira yako ya kufanya kitu, usikurupuke kufanya kwanza, bali anza kwanza maandalizi. Wakati unatafuta, Kiingereza imetumia neno zuri, wakati unatafuta timing. Timing ambacho kinaleta matokeo kwenye majira ni kufanya vitu kwa timing, kwa wakati sahihi. Timing, napoongelea timing au napoongelea huo muda sahihi wa wakati sahihi, ni kama mageti, ni kama milango ambayo inakutaka ufanye jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao ni wakulima wanaelewa kuna majira ya kupanda, alafu kuna wakati sahihi kabisa wa kupanda. Ndio maana kuna wengine wakati wa mavuno wanasema huyu alipatia kabisa, yani huyu alipanda ule muda wenyewe kabisa. Alafu wengine wanasema huyu alichelewa kidogo tu na huyu aliwahi kidogo. Kumbe wote walikuwa wako kwenye majira, lakini ambacho mmoja alijua mwingine hakujua, kujua ile wakati sahihi. Matokeo wakati wa majira yako yatasababishwa na kujua wakati sahihi kabisa wa kutenda lile jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ili unielewe, nisiongee vitu vya kufikirika, niongee vitu ambavyo ni vya maisha kabisa. Ili unielewe, nataka tuangalie tena zile dalili tano, na tutaziangalia kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza nimezigawanya kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni dalili zinazoonyesha haya ni majira yako. Kundi la pili ni dalili zinazoonyesha kwamba huu sasa ndio muda sahihi wa kufanya, wa kutenda jambo kwenye majira yako. Kwa hiyo dalili za kwanza zinaonyesha ni majira, na ukigundua kitu ni majira yako ufanye nini?
Uanze maandalizi. Majira ya mtu yanamaanisha anza maandalizi. Wakati unajiandaa, subiri muda sahihi wa kuchukua hatua. Ule muda sahihi ndio kile kimeongelewa hapo, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni viashiria vipi ambavyo vinaelezea majira? Ni viashiria vipi ambavyo vinaelezea majira ambayo kimsingi ni wakati wa maandalizi? Kiashiria cha kwanza ni kile ambacho nilikitaja mara ya kwanza, msukumo mkubwa wa ndani yako wa kutaka kufanya jambo ambao unaambatana na utayari wa kulipa gharama. Msukumo mkubwa. Ngoja nielezee lugha ya mfano ili iwe rahisi kuelewa. Kwa mfano, wewe ni mwajiriwa, unafanya kazi ya kuajiriwa, alafu ndani yako unawaza siku moja nitaacha kazi ya kuajiriwa, nitafanya biashara zangu binafsi. Ni nini? Ni wakati gani utajua huu ndio wakati sahihi wa kuacha kazi na kuanza biashara yangu? Unajuaje? Unajuaje? Kwa sababu ukifanya kabla ya wakati utajuta kuacha kazi, na kuna watu wanajuta. Sasa moja ya kiashiria kinachokuonyesha majira, sio muda, majira, sawa? Sio muda sahihi, ni ule msukumo mkubwa. Uko kwenye ajira, unaendelea na shughuli zako za ajira, ghafla ndani yako unaanza kupata msukumo mkubwa sana, nitatakiwa nianzishe biashara yangu, ambayo biashara yangu ndio itanisaidia kuacha kazi ili niisimamie yenyewe. Unapata msukumo mkubwa usio wa kawaida. Ule msukumo haimaanishi kesho nenda ka resign, kesho nenda kaache kazi. Ule msukumo unamaanisha hivi, anza maandalizi kwa ajili ya hiyo biashara. Bwana asifiwe sana. Nafikiri hiyo lugha imeeleweka. Wale wengine wenzangu na mimi nimekuwa kazini kwenye ajira kwa miaka 12 na nimetoka kumtumikia Mungu wakati wote full time mwaka 2017. Ni nini kinaniambia ninatakiwa niache kazi? Kwa sababu tunapishana. Mwingine anasema ukisikia tu huku ndani panawaka una resign, unaweza ukajuta kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue pakiwaka huku ndani, ule msukumo mkubwa wa kwanza kwamba mtumikie Mungu, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Ule msukumo mkubwa wa kwanza sio acha kazi. Maana yake anza maandalizi. Haya ni majira yako ya kufanya nini? Ya kujiandaa. Amen. Na wakati unajiandaa, unasubiri nini? Muda sahihi, timing. Watu wengi wamekosea muda. Ukifanya kitu kwenye majira nje ya muda, unaweza ukasema hivi kweli nilimsikiaga Mungu vizuri au nilikurupuka? Umefanya nje ya muda. Ni sawa na mimba inazalishwa miezi 4 au miezi 3. Inaeleweka watu wa Mungu? Kwa kiashiria cha kwanza cha majira ni nini? Msukumo mkubwa wa ndani kutaka kufanya jambo. Na iko tu kwa kila eneo. Nimetolea mfano wa utumishi, nimetolea mfano wa biashara, lakini pia unaweza ukatolea mfano kwa kijana wa kiume anayetaka kuoa. Unasikia msukumo mkubwa wa ndani wa huu ni wakati natakiwa kuoa, msukumo mkubwa wa kuoa. Haimaanishi kesho nenda kaoe. Maana yake anza maandalizi, anza kujifunza kuwa mume, kwa sababu kuna tofauti ya kuwa kijana wa kiume na mume. Anza maandalizi, maandalizi ya kifedha, maandalizi ya kiufahamu, maandalizi ya kujua unayemuoa. Hayo yote ni maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ni ishara ya majira. Sasa ishara ya pili ya majira ni pale ambapo ndani yako panakupa kujua nini cha kufanya. Sasa napoongelea maandalizi, labda nirudi nyuma kidogo. Napoongelea maandalizi, kwa mfano mtu anapata msukumo mkubwa wa kuanzisha biashara, Na ni kama vile anaona hii biashara itanigharimu kuacha kazi ili niitumikie hii, kuacha ajira niitumikie hii. Maandalizi gani anatakiwa kufanya? Kwanza kujiandaa kuifuatilia hiyo biashara, inafanyikaje, inafanyika wapi, masoko yake yakoje, maandalizi ya kimtaji, maandalizi ya kiufahamu. Alafu baada ya muda ikiwezekana aianze kabisa ile biashara, ajue changamoto zake wakati akiwa kazini, akubali kulipa gharama, wakati ajue inavyokuwa, ajue kila kinavyoenda, alafu mwisho baadaye ndipo aje afanye maamuzi ya kuacha kimoja na kuanza kingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ishara nyingine, kiashiria kingine cha majira ni pale ambapo ndani yako panakupa kujua nini cha kufanya. Niliongelea hii jana, kwa hiyo ni kitu kile kile, lakini hii ni ishara ya majira. Yaani unajua kabisa sasa hivi natakiwa niongeze elimu. Hayo ni majira, ongeza elimu. Sasa hivi natakiwa nifanye kitu fulani, natakiwa nijifunze jambo fulani. Hayo ni majira yako, jifunze hilo jambo. Amen. Anza kujiandaa. Ujumbe wa majira ni maandalizi. Sawa? Ujumbe wa majira ni maandalizi. Unajiandaa wakati unasubiri muda sahihi wa kufanya kitu. Amen. Wakati ambapo ni majira yako, wakati mwingine kuna ile hali ya kukosa utulivu. Kukosa utulivu. Hali inakutaka uchukue hatua. Yaani unajiona kama kuna kitu natakiwa nifanye. Sasa hata watumishi wa Mungu wakati mwingine huwa tunafanya makosa haya. Labda mtu ndani yake Mungu anataka ajiandae kwa ajili ya kufungua kazi. Labda ni mshirika mahali, ndani yake anataka Mungu anataka ajiandae. Moja ishara ya maandalizi ni ile hali ya msukumo wa ndani, kukosa utulivu. Na yani wale ambao wana utumishi wanaelewa kuna wakati huwa huku panawaka, unatamani uache kila kitu. Kila kitu, hata vya maana uviache, ukamtumikie tu Mungu. Sasa wengi anajikutaga amefanya maamuzi magumu na mabaya kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu. Labda kijana anasikia huku panawaka, panawaka, hataki kufanya maandalizi, anakurupuka tu, mimi nina wito, mimi nina wito. Hataki kusikiliza, hataki kufuata maelekezo, hataki tena kukaa chini ya mtu, anaamua tu mimi nina wito, naondoka. Wengi huwa wanakuja kutana na shida. Ile ya kwanza kimsingi ni ya maandalizi, wala sio ya kuamua kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ishara zipi sasa ambazo zinatakiwa zikuonyeshe huu ni muda sasa wa kuchukua hatua? Baada ya kuwa umefanya maandalizi, unafanya maandalizi, ni ishara zipi za kukuonyesha uchukue hatua? Ishara ya kwanza ni amani na furaha moyoni. Hiyo ndio ishara ya hatua. Hiyo ni ishara inayokuonyesha sasa unaweza kuchukua hatua. Amani na furaha moyoni. Na angalia kwenye Isaya 55:12 anasema hivi. Isaya 55:12 anasema, mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote na mashambani itapiga makofi. Angalia neno aliyotumia, anasema mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Unajuaje huu ni wakati wangu wa kutoka? Lazima utoke kwa furaha, sio utoke kwa ugomvi. Lazima utoke kwa furaha. Kwa kama ukitaka kutoka unasikia hakuna furaha, ni kweli kabisa ulikuwa unajua natakiwa niache hii kazi niende kwenye biashara yangu binafsi, lakini biashara inaendelea na umejiandaa, lakini ukitaka kumove unasikia ndani kuna kosa furaha, kuna kosa amani. Usiache kwanza hiyo kazi, usiache. Ni kweli una wito wa kumtumikia Mungu kabisa, na inawezekana umeshaanza maandalizi au umeanza kutumika wakati unaendelea kufanya kazi ya ajira, lakini kuna namna, labda kuna pressure uache. Ukitaka kuacha unasikia kukosa amani, kukosa furaha, usiache. Endelea na kazi ya ajira, endelea na utumishi. Biblia inasema mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani.
Furaha unakotoka na amani, furaha unakokwenda na amani. Usichukue hatua wakati unajuta. Yaani najuta kuacha kazi. Yaani huku unajuta huku unachukua hatua. Haipasi kuwa hivyo. Hata kama ni utumishi, haupasi kuchukua hatua huku unajuta. Najuta kuacha, yaani naacha kazi basi tu ndio Mungu mwenyewe, lakini basi tu. Haipasi kuwa hivyo. Mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Kwa ishara ya kuchukua hatua ya kwanza ni amani na furaha. Ishara ya pili ambayo ni muhimu sana ni shauku. Shauku. Shauku ya kulifanya jambo inayoambatana na utoshelevu. Na hii nitaielezea kwa umuhimu wake. Iko hivi, wakati Mungu anataka uache kimoja na uingie kwenye kingine, huwa anaua shauku moja na kuifanya shauku nyingine kuwa juu. Nielezee mfano wangu. Mimi nilijuaje? Moja ya kitu ilinifanya nijue kwamba huu ni wakati wa kutoka kwenye ajira na kumtumikia Mungu full time wakati wote. Sio lazima kila mtu aliyeitwa atumie apite njia hii, lakini mimi naelezea hiki kwa sababu hiki ni ishara ambayo inaweza kumsaidia mtu kwenye eneo lolote. Moja ya namna ambavyo nilijua, miaka yangu yote 12 ya kazi, ndani yangu nilikuwa najua kwamba kuna wakati nitamtumikia Mungu. Ni ambacho nilikuwa sijui ni lini, na ndani yangu tu ilikuwa sina shauku kubwa ile ya utumishi, lakini nilikuwa najua mimi kuna wakati nitamtumikia Mungu wakati wote. Ilipofika 2012, ukitaka kujua huwa Mungu analeta hivi vitu kama maandalizi, 2012 ndipo hivi viashiria vya majira vilianza. Ndani yangu kukaanza kuja msukumo mkubwa usio wa kawaida wa kumtumikia Mungu, ambao haukuwa wa kawaida au siwezi kuupuuza. Kwa hiyo kuna namna Mungu alinisaidia tu kujua, nikaanza kuwa na muda mwingi wa maandalizi. Na uzuri wakati huo Mungu alikuwa amenipa nafasi ya kufanya kazi nje ya Tanzania, alafu ni mahali ambapo hakuna utulivu sana, South Sudan. Kwa hiyo huwezi kwenda na familia. Kwa hiyo nikalazimishwa kuwa mwenyewe mbali, alafu ni mazingira ya mazingira, mmewekwa mazingira mazuri na kuna uprivate wa kutosha, kuna uhuru na kufanya mambo yako kwa kutosha. Kwa hiyo kipindi hicho nimeenda kule, ndio kipindi hiyo ishara ya majira ikazaliwa ndani yangu ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo ikanifanya kuwa na muda mwingi wa kujitenga. Lakini wakati hiyo ishara inazaliwa, bado ndani yangu nina shauku ya kufanya kazi, bado ndani yangu nasikia msukumo vile vile wa kufanya kazi. Kwa hiyo hizi shauku zikawa ziko pamoja. Kwa hiyo nikawa natumia muda mwingi nikitoka tu kazini, natumia muda mwingi kujiandaa, kusoma, kusikiliza, kuomba, hivyo muda mwingi sana. Alafu muda wa kazi ukifika na kuwa kazini. Hizi shauku zote zilienda kwa pamoja 2012, 2013. 2013 mwishoni, unaweza ukaimagine Mungu hana papala tulizonazo wala anaga haraka tulizonazo. Miaka miwili mizima ni ya maandalizi bila maelekezo. Baada ya miaka miwili, 2013 mwishoni, ndipo Mungu akatoa maelekezo kwamba utatoka hapa utafanya kazi mahali fulani miaka kadhaa, baada ya miaka kadhaa utaingia kwenye utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya miaka miwili maelekezo yakatoka, Mungu akanitoa kule South Sudan, nikaja nikapata kazi hapa Tanzania na nikaendelea kufanya kazi tena miaka mingine mitatu, shauku zote zikiwepo pamoja. Wakati ile miaka mitatu inaisha, imebaki miezi kama, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10 mwishoni kuelekea mwaka 2016, ndipo sasa hiki ambacho nakielezea hapa kilinitokea. Shauku ya kazi ikaanza kuporomoka, shauku ya huduma ikaanza kupanda. Mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, yani by the time inafika mwezi wa kwanza, shauku ya kazi ya ajira ni zero. Unajua zero. Na hii kitu huwezi kujifanyisha. Ndio maana wakati mwingine Mtu akiacha kazi ya ajira akaingia kumtumikia Mungu, watu wanaweza wakasema amerukwa na akili. Usiombe shauku ya kitu ikifa. Yaani nilikuwa nikienda kazini nahisi kama naenda kuua. Alafu nikienda kuhubiri, yani nasikia raha hata kama sipati hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilipofika Januari, shauku ya kazi ilikuwa imeisha kabisa. Zero, zero kabisa. Nilikuwa na nafasi fulani ofisini. Kwa hiyo ilikuwa nikifika kazini nina watu kadhaa chini yangu. Mimi ninachofanya naangalia tu majukumu yangu ya siku na wagawia. Alafu mimi niulize nafanya nini? Nasikiliza mafundisho, naandika masomo, napigia watu simu kuwaombea. Ni kama umerukwa na akili hivi. Lakini kumbe Mungu anakutaka mahali. Bwana asifiwe sana. Ilipofika mwezi wa pili tarehe 28 ilikuwa haiwezekani tena. Ndio ilikuwa mwisho wa ajira. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka ukione ni nini? Shauku. Sasa kuna watu wanafanya makosa. Ni kweli ana wito ndani, lakini pia ndani yake ana biashara. Na zote ziko pamoja. Zote ana shauku nazo. Ni kweli ana wito ndani, ndani yake bado, lakini pia ana ajira. Na vyote bado ndani yake anasikia shauku za kufanya vyote. Alafu kwa sababu tu aliona kuna mtu aliacha, na yeye anaacha. Alafu anahamia huku, anaanza kujuta kwa nini aliacha. Usifanye kabla ya wakati. Ukifanya maamuzi na kuchukua hatua kabla ya wakati, unaweza ukaanza kumlaumu Mungu, na wakati hata Mungu hahusiki. Ni kukosa ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hii ni kanuni ambayo inafanya kazi kwenye maeneo yote. Hata kumove kutoka ajira moja kwenda ajira nyingine, hauhamishwi na hela. Watu wa Mungu, sisi sio watu tunaongozwa na hela, tunaongozwa na Roho. Kama shauku yako bado iko mahali kuliko huku, na huku inawezekana wakulipi vizuri, huku watakulipa vizuri, tii shauku ya ndani, usipate hela. Huyo ndio mtu wa rohoni, anaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama shauku yako bado ipo, ufanye kazi ya kuajiriwa, pia uwe na biashara yako, na ndani yako hauoni kuacha kimoja, bado unaona vyote, fanya vyote. Ikifika mahali shauku moja imekufa, imebaki moja, amia huko. Amen. Hiyo ni ishara. Na ishara nyingine ya mwisho ya muda sahihi ni kupitia sauti ya Roho Mtakatifu. Kupitia sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inaambatana na maelekezo maalum. Na hii ni muhimu sana kwa wale hasa ambao tunaitikia kumtumikia Mungu. Kama hauna maelekezo ya utumishi wako, bora uendelee kusubiri. Endelea tu kufanya, usifanye maamuzi critical bila maelekezo, ili baadaye usije ukajutia maamuzi yako. Kwa ishara nyingine ya wakati sahihi ni nini? Sauti au maelekezo maalum ya Roho Mtakatifu. Sasa mimi nikitolea mfano kwangu, mimi maelekezo maalum huku mwanzo yalikuwa yanakuja kidogo kidogo, yale maalum kabisa kabisa yalikuja ile mwezi wa 10 mwishoni mwaka 2006 ambayo nimeisema. Ndio pale kulitokea maelekezo maalum. Kwa wakati inafika wa kuamua kuacha, hakuna swali huku ndani. Ni watu ndio wanajiuliza maswali. Mimi sijiulizi maswali, kwa sababu najua hiki kitu ni wakati wake na ni wakati wake kabisa, na kina maelekezo kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini umenielewa kuhusiana na majira, na kwa fundisho hili hautakosea majira yako tena katika jina la Yesu. Amen. Nataka tuendelee tena. Ndani ya muda kuna nini? Nimesema ndani ya muda kuna majira. Ndani ya muda, jambo la pili kuna nini? Kuna mchana. Sema mchana. Sema tena mchana.